Top stories ambazo zimekuwa hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I can see kwa hapa kwa Standard newspaper that is imeandikwa The Gangster Paradise.
The Gangster Paradise.
Yes.
Okay.
And I can see the picture of the IG.
Mm-hmm.
And the whole thing is just about the criminal gangs ambazo zimekuweko pale in some of the cities.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kenya is fast becoming a that is a sanctuary for criminal gangs with that is a damning police that is a backed survey revealing the extent of more than 300 active gangs across the country.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Even more alarming, 82% of Kenyans report feeling unsafe amid growing evidence that these gangs are operating in collusion with the security officers, a revelation that casts a long shadows over the integrity of the criminal justice system. Eh? So kumekuwa na wale gangs wamekuweko, especially in Mombasa. In Mombasa.
And they have said that they're cooperating with the police officers.
That is now according now to the survey that was done because if you can remember, that is the attack ambayo ilikuwa imefanyika pale PCEA in Nairobi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
The police officers walikuja baadaye.
Mm-hmm.
Hawakuwa pia ile unajua wanafaa wana respond kwa haraka.
Mm-hmm.
So respond yao ilikuwa hata ilikuwa ni kwa press, hawakuonekana pale. So hiyo maybe ndio some of the surveys watu wanajiuliza, walikuwa wanajua
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
that is uhusiano wao na hawa watu iko namna gani, because especially kama ni capital city, hakuna kitu ambayo huwa inafanyika kama intelligence haijui, and they're always there because wako all over na tuko na so many police posts na police station ambazo ziko pale.
Mm-hmm. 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 Yeah, that's true. Mm-hmm.
That's why maybe now the survey is saying that.
Mm-hmm.
At the same time pia tumekuwa tukiona Mombasa, unakuta a gang of 10 wanavamia mtu mmoja na ni mchana.
Mm-hmm. Yeah.
So na kumekuwa na issues tumeona, that is the police commander wa kule Mombasa wamekuwa wakiraise some of these issues ambazo ziko pale.
Mm-hmm.
But one of the saddest thing pia nilisikia ikisemekana is that kulingana na zile sentiments zimekuwa pale, so the police officers wanasema hata kama hayo yamefanyika, no one is coming to report.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yes.
And no one is coming to report. But they have the intelligence, they know what is happening.
So I don't know now ni sheria gani ambayo maybe inafaa kufanywa, but the survey inaonyeshana hapa, in fact the most affected counties, first of all we have Kisumu, we have Busia, we have Bungoma, that is we have Mombasa, and also now we also have that is Nairobi.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Na that is unajua now the sectors ambazo maybe zinakuwa that is inflated na haya mambo yote, that is the public transport, the education, mambo ambayo inahusu na land na construction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukumbuke wakati mambo tunaongelea mambo ya guns, kuna watu ambao tuliona demolition ikifanya.
Yeah. Mm-hmm.
So walikuwa nasema kulikuwa na guns na police ambao walikuja kufanya hiyo demolition.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So unaona ni mambo ambayo pia inahusu that is mambo ya construction na pia mambo ya land, unakuta watu wanakuwa evacuated na mambo yale mengine ambayo yamekuwa pale.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then still bado tukideal na hiyo mambo ya crime kulingana na vile iko, pia kuna ile mambo ya robbery, kuna assault, kuna drug trafficking, kuna extortion, kuna rape, kuna murder, defilement na pia kuna cyber crimes.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ukiangalia hizi mambo yote ikikuwa associated, that's why unaona now the headlines inajaribu now kusema the gangster paradise.
Mm-hmm. The gangster paradise.
Yes.
Eh, that is a powerful word.